Hakuna kitu kibaya kusubiria matokeo. Wewe unatakiwa ujue unataka nini. Usisubirie kwamba hiki kitokee. Lazima wewe uwe ni sehemu ya kutaka kitu kutokea. Kitabu cha Yeremia, kama sijakosea, Yeremia 1:10 pale 11. Mungu hataki mtu anayesubiria matokeo. Mungu anataka mtu ambaye anazaa matokeo. Yeremia 1:10. Haiko kwenye notes, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kidogo. Ndio maana nilikwambia siku ile Mariamu akaambiwa utazaa mtoto. Mariamu akasema mimi simjui mume. Mambo ya Mungu hayategemei vitu ambavyo unaviona. Mambo ya Mungu yanategemea vile wewe unavyotaka. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata ukienda hotelini niliwaambia, hauwezi ukafika hotelini ukakaa ukategemea mtu akuletee wali nyama. Lazima wewe utake kwanza. Watakuuliza tukuhudumie nini Mose. Hauwezi ukakaa ukasema wanajua mimi napenda wali nyama. Lazima useme. Kwa mtu usikae tu nyumbani eti mimi nategemea vitu vitokee ghafla. Wewe unataka nini? Ndio maana Mariamu alipoambiwa akasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hata mtu akitaka kukuhudumia hotelini atakwambia unataka nini bwana? Nataka ugali na dagaa. Na inakuwa kwako kama unavyotaka. Hebu soma hiyo Yeremia 1:10, 11.
Maneno ya Mungu yanasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Yanasemaje? Ndiyo. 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 Na kupanda.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Likaja mara ya pili tena likasemaje?
Yeremia, waona nini?
Yeremia waona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Naona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana niliangalia neno langu ili nilitimize.
Akasema umeona vyema ili nilitimize. Ina maana kabla wewe haujataka, haujaona, Mungu atimize cha kwake. Mstari wa 10 anamwambiaje? Wewe blaza, wewe ni nabii, wewe ni mtu mkubwa. Lakini kabla Mungu hajatimiza lile neno ambalo amemwambia mstari wa 10, anamuuliza wewe, je, unaona nini? Ningekuwa na fimbo hapa, ningechapa paka watu vitu vitokee. Kwa sababu kile ulichokibeba kinazaliwa.
Amen.
Tuma nikikuuliza mtumishi umebeba nini? Sasa hiyo ule hata ulichokibeba. Sasa unataka Mungu akupe kipi? Lazima uconceive. Lazima kuna kitu kibebe ndani yako. Sema mtumishi wa Mungu, hiki kitu nimekiona. Hiki kitu ni cha kwangu. Hiki kitu ni cha kwangu. Utakapokizaa haitatoka kuku, atatoka kile ambacho umekibeba.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, haiwezekani kila siku wewe ukawa unafikiria nipate laki, alafu nataka Mungu akupe milioni. Haiwezekani. Wewe ukiamka asubuhi unawaza laki. Ukiamka asubuhi unawaza leo nipate hela ya kula. Ukiamka asubuhi unataka upate hela ya kula. Ukiamka asubuhi unataka hela ya kula. Hela ya kununua kiwanda utapata kwa sababu wewe unawaza ya kula. Lakini Yeremia anasemaje? Kile ulichokiona ndicho kinazaliwa. Nataka nikuingizie mambo ambayo utayazaa mwezi huu, ambayo yatakuwa nje ya uchumi wako, yatakuwa nje ya elimu yako, yatakuwa nje ya kipato chako, lakini tutayazaa na yatatokea.
Amen. Amen.
Soma hiyo Waamuzi 2:13-2 pale. Nasemaje?
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Ndiyo. Manoa mkewe alikuwa tasa kabisa, hakuzaa watoto.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa huzai,
Akasemaje? Ndiyo. Wewe utasa uzai,
lakini utachukua mimba,
lakini utachukua mimba,
nawe utamzaa mtoto mwanaume.
utamzaa mtoto mwanaume.
Basi sasa Jihadhari.
Sikiliza kidogo. Huyu mama anaambiwa maneno kwamba wewe mama ni tasa, uzai. Ulimwengu wa roho, sisi malaika tumekuletea hizi taarifa kwamba uzai uwe hauna uwezo wa kuzaa. Tunakuletea taarifa kwamba hela yako ni ndogo. Tunakuletea taarifa kwamba wewe ni maskini, lakini sasa hivi utachukua mimba na utazaa. Watu wanakuletea taarifa kwamba wewe hii kazi huwezi kupata, hiyo nyumba huwezi kujenga, hiyo biashara huwezi kufanya. Ni taarifa wanakupa, na ukiangalia miaka imeenda na kweli hujapata kazi, miaka imeenda na kweli hujajenga, miaka imeenda na kweli uko nyumbani hauna kitu, lakini wanakuletea taarifa. Manoa na mkewe wanaletewa taarifa, lakini angalia malaika anachoambia, lakini utazaa na wewe utaenda.
Amen.
Kuna vitu vitatokea mwezi huu, hata kama wamekwambia kabisa kwamba wewe utapata.
Amen.
Hayo ni maneno yao. Anasemaje pale dadangu? Ndio mstari wa 3 pale.
Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo.
Basi sasa jihadhari. Nisikilize kidogo hapa. Unapotaka kuzaa vitu ambapo katika mazingira ya kibinadamu fedha yako ni ndogo, tumbo lako mambo halishiki mimba, hela yako mshahara kwa mwezi shilingi 15,000, biashara yako kwa siku faida shilingi 2,000. Katika hali ya kawaida huna uwezo wa kufanya kitu. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, nataka nikufundishe vitu ambavyo utazaa vitu, utasababisha vitu kutokea nje ya mzunguko wako wa kila siku, na inawezekana.
Amen.
Maneno haya mimi nimeyaishi na yametokea kwangu. Nasema na wewe kwako yatatokea.
Amen.
Nasema kwako yatatokea.
Amen.
Nasema na kwako yatatokea.
Amina.
Jambo la kwanza, jifunze kuishi maisha nje na utaratibu uliouzoea. Unataka kuzaa kwako vitu ambavyo nje ya uwezo wako. Jifunze kuishi maisha ya nje na utaratibu uliouzoea. Ndio mstari wa 3 unasemaje pale?
Usinywe divai wala kileo.
Rudi tena kidogo mstari wa 3 anzia mwanzo.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume.
Ndio. Utasa, uzai, lakini utachukua mimba. Ndio.
Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo,
Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo,
wala usile kitu kilicho najisi.
usile kitu kinajisi.
Kwa tazama utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume.
Tazama, utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanaume. Nisikilize, huyu mama alikuwa anapiga kilaji, alikuwa anakula mvinyo, alikuwa anakula vitu tofauti tofauti. Mungu alipomwambia mama utazaa, katika kitu kimojawapo ambacho alitakiwa akizingatie ni kuishi maisha ya nje ya utaratibu aliyouzoea. Mnisikize watumishi wa Mungu mahali hapa. Hauwezi ndani yako ukabeba ndoto kubwa au ukabeba mambo makubwa ndani yako, unasema mtumishi, haya mambo lazima yatokee, halafu utaratibu wa maisha yako uko vile vile. Haiwezekani. Ulikuwa unakunywa kilaji, bado unaendelea. Ulikuwa unatoka hapa na mashosti wako wale wale, na bado maisha yale yale. Mlikuwa mnafanya vitu vile vitu vile vile. Unasema mtumishi ni rafiki yangu. Sawa, ni rafiki yako. Je, unajua ulichokibeba? Unasema ni shoga wangu wa muda mrefu, toka kipindi tuko mtoto mpaka sasa sio mbaya. Lakini huyu mwanamke alipoambiwa kuna kitu utakizaa na huyo mtoto atakuwa ni mtu mkubwa, akaambiwa tuachana navyo. Unisikize nikwambie kitu. Hauwezi ukazaa vitu vikubwa kwenye maisha yako na utaratibu wa maisha yako na utaratibu wa marafiki zako na utaratibu wa kula kwako uko vile vile. Haiwezekani.
Anapotaka kupitisha vitu vikubwa kwako, watu wa Mungu mnisikilize, kuna utaratibu wa maisha yako lazima ubadilike. Kuna utaratibu wa maisha yako lazima ubadilike. Ishara mojawapo ya wapendwa wengi na vitu vyao havibadiliki, kwa sababu wanataka vitu vizaliwe, lakini wamekumbatia mashosti wao wale wale, wamekumbatia tamani zao zile zile. You are wasting your time. Umekumbatia jamaa zako wale wale, mtumishi rafiki zako sawa, sijakataa. Hata kuku anapotaka kutotoa mayai anakaa ndani, lakini wewe kutwa uko nje, kutwa uko marafiki zako, utazaa maliviza wewe, kwa sababu kuna kitu Mungu amekiweka, lakini unasema nisipofanya hao rafiki zangu watanionaje? Nisipoenda hao ndugu zangu watanionaje? Nisiposhirikiana nao msibani watanionaje? Hawa ni rafiki zangu, sawa, ni rafiki zako, lakini unajua ulichokibeba. Hata kuku anakushinda, anakaa ndani, anaenda anapigwa tu jua kidogo, anarudi ndani, anatimia mayai yake, anaenda anapigwa jua kidogo, anakaa ndani. Lakini wewe ndani yako unasema, mtumishi wa Mungu, nimebeba dude, nimebeba nyumba itakiwa ijenge, nimebeba kampuni itakiwa itoleke, nimebeba vitu vitakavyo vitokee. Lakini wewe taratibu za mashosti yako ziko vile vile. Mnaweza mkaeka series kuanzia asubuhi, mmekaa sebuleni na mashosti yako mpaka jioni, mmemaliza kazi ofisini, mnaanza kupiga story. Nisikilize, Mungu anapotaka azae kitu kikubwa na wewe, badilisha aina ya maisha yako. Watumishi, ndio maana Paulo akasema nimehesabu mambo yote kama nini? Kama mavi, kwa kile ninachokikusudia kukipata. Kama kuna kitu hujakikusudia kukipata, mambo yote yatakayokuja kwenye maisha yako utaona ni faida. Lakini Paulo akasema kuangalia movie kwangu ni kama mavi, kushirikiana na marafiki katika vitu ambavyo kama mavi, kuwa na cheo kikubwa kama mavi. Anasema alipozingatia kile ambacho kinaweza kizaliwa kwenye maisha yake, akahesabu vitu vyote kama mavi. Lakini wewe unasema watanionaje? Unaona maneno? Biblia inasemaje? Katika mitume wakubwa ambao waliandika nyaraka nyingi nne, sio Petro, sio Yohana, ni Paulo. Lakini angalia maneno aliyosema, ndani yangu nimejisikia kuwa mtu mkubwa. Yesu kipindi yupo amesikuwepo, lakini mitume walinitangulia. Lakini nilipohesabu mambo yote kuwa kwangu kama mavi, Mungu akazaa kitu kikubwa. Watumishi wa Mungu mnisikilize, unataka kuzaa vitu vikubwa, badilisha mfumo wa maisha yako. Mimi nitakushangaa maisha unaoishi wewe na mtu mwingine hapa mjui Mungu yana relate, ni hatari. Alafu kesho na kesho kutwa sema mtumishi, kitu kikubwa kizaliwa kitazaliwa, itazaliwa ya visa. Sema Yesu, sitazaa visa.
Ee Yesu, sitazaa visa.
Kitu kikubwa kitazaliwa kwenye maisha yangu, kitazaliwa kwenye maisha yangu, kitazaliwa kwenye maisha yangu.
Kitu kikubwa kitazaliwa kwenye maisha yangu, kitazaliwa kwenye maisha yangu, kitazaliwa kwenye maisha yangu.
Kitu kikubwa kitazaliwa kwenye maisha yangu.
Kitu kikubwa kitazaliwa kwenye maisha yangu.
Change mfumo wako wa maisha. Ndio maana malaika akamwambia, mama, utazaa mtoto, acha mvinyo. Huyu mama, kwa maneno mengine, hawa watu walikuwa watu wa Mungu, Mungu hawezi kupitisha kwa kitu kikubwa, lakini alikuwa anagonga mvinyo, alikuwa anakula vitu vingine, mpaka Mungu akamwambia, mama, acha. Lakini wewe unachukulia ulichokibeba ni kitu cha kawaida. Nataka kuna vitu anze kubadilika kwa jina la Yesu. Nasema kuna vitu nataka uanze kubadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha kuishi maisha ya kuwapendezesha watu.
Hao watu umekutana nao tu kazini, kutana nao tu majirani, kuna siku utawaacha. Jua ulichokibeba. Nasema jua ulichokibeba.
Amen.
Mimi nawaambiaga watu kila siku, mimi sina rafiki wa pete na kucha, sina rafiki wa pete na kucha, mimi sina. Kwa sababu gani? Najipigia mahesabu, huyu nilichokibeba mimi anacho. Kwa sababu kuna muda nitampeleka mchaka mchaka, atatapika. Kwa hiyo ili usimtese mtu, ifike sehemu jua ulichokibeba.
Amen.
Sasa wewe umebeba kitu kikubwa, Mose. Umebeba kichwa cha farasi. Unatembea na paka. Utampasua. Kuna vitu nataka vizaliwe kwako.
Amen.
Nasema kuna vitu nataka vizaliwe kwako.
Amen.
Ndio maana Wakorinto inazungumza kitu cha ajabu sana. Inasema bad company destroy good moral. Marafiki wabaya wanaua kitu kichema kilichopo ndani ya mtu. Maisha hayana ushikaji. Maisha hayana ushosti. Maisha Mungu alitupa ili kuzaa vitu vionekane.
Amen.
Kuna vitu vitazaliwa.
Amen.
Mimi kwa maneno haya watumishi wa Mungu mnanisikiliza na mkaanza kuyatendea kazi, kuna vitu vitazaliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Wewe ni eagle. Eagle Kiswahili wanaitwaje?
Tai.
Tai. Wewe ni tai. Hauwezi huko na kunguru mamangu. Maelekezo unaelewa? Mapafu yako yeye anatakiwa aruke na tai. Dennis mwenyewe anajua ni mchaka mchaka anampeleka milimani kuomba tukiwa wawili. Kwa sababu gani? Tai anaruka na tai. Mose unaomba lisali moja. Mwenzako anaomba dakika 5. Mose nimechoka, tulale. Hata kufelisha. Tafuta kwa lisali moja wenzako. Kuna vitu vitazaliwa nakwambia.
Amen.
Nakwambia kuna vitu vitazaliwa nakwambia.
Amen.
Nasema kuna vitu vitazaliwa hapa.
Amen.
Wewe umefunga. Unaingia kwa shuti wako nakwambia tu. Wanaagizia chai. Nimefunga. Ah, umefunga kila siku. Sema ili asikuone umefunga. Unasema niwe kikombe cha chai. Unaharibu mambo. Mke wa Manoa akaambiwa usinywe mvinyo kwa sababu kuna kitu umekibeba. Kuna vitu nataka vizaliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna vitu vitazaliwa. Hapo watumishi wa Mungu, jisikize niwaambie kitu kimoja, kitu rahisi sana.
Amen.
Kuna watu wanasema hapa, mtumishi, sasa haya maisha nitaishije? Wewe kwa kadiri pumzi inavyozidi kuongezeka kimungu ndani yako, kuna watu watashindwa kukimbia na wewe. Yaani wewe unahitaji kuambia mimi sitaki urafiki na wewe, mimi sitaki kuishi na wewe. Mama yangu, pumzi yako ulimwengu wa roho inavyoongezeka, watu watajikata wenyewe. Wenyewe tu. Wala wewe unahitaji kuambia. Wataona ile speed unaokimbia nayo, speed unaokimbia nayo. Asema huyu sio kwangu tena. Wataona. Wala wewe unahitaji kuambia. Nimekwambia sasa na tai, akikaa na kunguru wataanza kuruka. Lakini wakianza ku cross over ili wingu, kunguru atabaki moja. Ah, mwambie blaza mbona pumzi yake itakata. Mimi nataka nikuongezee pumzi ya kuzaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Sema mimi mwezi huu kabla hujaisha, hiki kitazaliwa, hiki kitatokea, hiki kitakuwa katika jina la Yesu.
Mimi mwezi huu kabla hujaisha, hiki kitazaliwa, hiki kitatokea, hiki kitakuwa katika jina la Yesu.
Ndio maana nataka kuna jambo liweke kwenye moyo wako. Mwambie Mungu, nimesikia maneno ya mtumishi wako. Hili jambo nataka mwezi huu wa 6 litokee. Some Kutoka sura 3 pale. Tupe maneno ya Mungu, watumishi wa Mungu. Wewe lazima uzae. Lazima uzae katika jina la Yesu. Kutoka sura ile ya 3, anzia mstari wa kwanza pale. Lazima vitu vitokee.
Maneno ya Mungu yanasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi Yethro mkewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Yanasemaje? Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndiyo. Hakiteketei.
Musa akasema, nitageuka sasa,
Musa akasema, nitageuka. Sema nitageuka.
nitageuka, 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 niyaone maono haya makubwa,
Sema nitageuka. Sema nitageuka. Akasemaje? Niyaone maono haya makubwa.
na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Endelea mbele pale.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Unisikize nikwambie kitu. Mungu hawezi kufanya kitu mpaka aone umegeuka. Anasema alipomuona Musa amegeuka, akasema naye. Akasemaje?
Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Akasemaje?
Akasema, mimi hapa.
Musa, Musa, mimi hapa eh?
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Ndio. Vua viatu vyako. Maana yake nini? Alipogeuka akasema niangalie maono makubwa. Uona maono gani? Ndani yako umeyaona maono gani? Mungu hawezi kusema na wewe Mose kabla wewe haujageuka uyaone maono uliyabeba. Mtumishi wa Mungu nisikiliza. Mungu afanye tatu mzuka kwamba unaweka 500 usubirie shilingi 20,000, inaweza 20,000 ikatoka au sitoke. Mungu hachezi tatu mzuka. Mungu anafanya vitu ambavyo ana uhakika navyo.
Amen.
Ndio maana anasema alipogeuka akasema naye. Wewe umegeuka kuyaona uliyobeba. Wewe umegeuka kuyaona uliyoyabeba. Kama hujaona uliyobeba, Mungu hawezi kufanya kitu kipya. Anasema alipogeuka akasema naye. Angalia kitu alichoambiwa, vua viatu. Maana yake nini? Acha taratibu ulizozizoea. Lakini mtu ana maono makubwa, lakini bado amevaa viatu. Ana maono makubwa, bado vitu vyake anavyofanya vya kila siku ni vile vile. Ameshiba chai yake saa 2 asubuhi, anaenda kwa jirani kukaa kupiga story. Vile vile. Amekula viazi, anaenda kukaa na rafiki yake anapiga story. Vile vile. Na kombe lake kubwa la plastiki la chai. Vile vile abadiliki. Yaani mtu unashangaa. Hivi yule yule kweli? Biblia inasema alipogeuka Mungu akasema naye. Wewe utageuka na kuna vitu utaviona.
Amen.
Kabisa. Alipogeuka Mungu akasema naye. Akasema kuna maono makubwa bro, nataka nifanye kazi naye. Kuna vitu nimeviweka ndani yako. Akamwambia vua viatu. Maana yake acha taratibu zako. Kuna maisha umeyazoea, acha, kwa sababu ya maono makubwa uliyoyaona ndani yako. Kile kijiti kilikuwa kiteketei ni ishara tu kwamba aone kile ambacho Mungu anataka kusema naye. Mungu alikuwa na shida na kijiti. Mungu alitaka amuonyeshe kitu ambacho amekipanda ndani yake. Wajua mnanielewa hapa?
Amen.
Maana wewe unaweza ukapita siku sehemu kuna mambo ukaona yanafanyika. Au iangalie yale mambo kwa jicho nje, unaanza kuiangalia kwa jicho la ndani. Sio watumishi kama mnanielewa hivi.
Amen.
Unajua jana nikakaa, kuna mtu akawa ananiambia utabiri aliotoa Shehe haya. Akasema kabla sijui mwaka 2020 na kumi na ngapi, akasema ataingia rais, atakuwa mkali sana, atakufa, atatawala kipindi kidogo atakufa, baadaye ataingia rais mwanamke. Akatoa tabiri zake. Sasa mimi wakati nakaa nazisikiza zile tabiri, kitu cha kwanza kile ambacho nilipata nacho hasira, mtu wakati ananihisia yeye alijua mimi naangalia kwa jinsi ya nje kwamba alikujaga Magufuli, akaja Mama Samia, sijui akaja nani tena. Mimi siangalia wa rais, nikaangalia huyu jamaa na majini, anawezaje kuona vitu vya miaka 20 na kuja? Na kati sisi tuna Mungu, alafu hatuoni. Sijui watumishi mnaelewa nyinyi. Yaani mtu mmoja anakuambia chukua shilingi 10,000, wewe usiangalie 10,000, angalia kilichokuwa ndani ya shilingi 10,000. Yaani sisi tunaona mtu ametabiri na unafurahia, shehe alitabiri, shehe alitabiri.
Unachotakiwa kuangalia, huyu jamaa na majini anawezaje kuona vitu vya miaka 20? Wewe una Mungu hauoni. Watu sijui kama mnaelewa wenyewe. Yaani wewe una Mungu unawaza watoto wangu watakunywaje chai? Alafu kuna mtu anafuga majini, watoto wake kila siku asubuhi kuna sausage tatu, kuna mkate umekatwa pale, kuna mayai mawili na chai kombe zima la maziwa. Anakula, anafurahia na anafuga majini na maisha yanaenda. Sasa ukianza kuangalia vitu hivi kwa maono makubwa, kuna kitu kitabadilika. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, vua viatu yako. Maana yake ni acha taratibu ulizozizoea. Nisikize watumishi wa Mungu, kuna mfumo wa maisha lazima ubadilishe.
Amen.
Utakapobadilisha katika mfumo ambao umeuzoea, utakapobadilisha aina ya maisha uliyozoea, kuna kitu kitazaliwa.
Amen.
Akasemaje? Endelea mbele pale.
Akamwambia, vua viatu, mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu.
Vua viatu.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Akasemaje? Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Musa akaficha uso wake, Aliogopa. Endelea mbele pale.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri.
Bwana akasema, Njoo nisikilize sasa. Mtu anapogeuka anaanza kuonyeshwa mambo anatakiwa kuyazaa. Muona maneno haya? Mungu alipomwona jamaa akageuka, akamwambia acha taratibu ulizozoea. Alafu Mungu akaanza kumuonyesha kwa nini nimekwambia ugeuke. Kuna mambo nataka uyazae. Mungu anaanza kumuonyesha mambo gani ya kuzaa. Kuna vitu hutaonyeshwa kwa kuzaa kwa sababu vile vile mfumo. Vile vile. Umeishiwa hela. Dada zako wote wanajua kwamba leo Mose analala njaa. Ni maisha. Sisi tumeshaishi. Nakumbuka zamani kuna yale machenga unga unasaga, kuna machekesho ya unga, sijui kama mnakumbuka. Unachekesha zile chenga za unga zinakaa. Mambo yalikuwa magumu. Zile chenga tu tunapikiwa tunakula mlo mmoja na unafurahi. Lakini wewe ukitokea tu hivi siku moja, watu wako wote wanajua. Hiyo ni ishara inayokuonyesha kuna maono makubwa haujayaona bado. Mwezi wa 6 kuna vitu vitazaliwa.
Amen.
Maombi haya tunayoomba. Akamwambiaje? Endelea mbele pale kidogo. Kuna vitu tunataka tusukume kidogo.
Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Nayajua maumivu yao.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
Nami nimeshuka ili Ndio.
Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
Ndio. Ndio.
Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali.
Ndio.
Hata mahali pa Mkanaani.
Yaani huyu mtu anaambiwa maneno haya, yuko mapolini. Anafuga mifugo. Anaambiwa maneno. Anasemaje pale? Endelea mbele.
Hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi.
Ndio. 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 Na Muhivi Na Myebusi.
Tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia.
Ndio.
Tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa.
Ndio.
Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao.
Nitakutuma. Mungu anaanza kuaddress mambo yake. Ona maono makubwa. Ona maono makubwa umewakiza. Ona maono makubwa kwenye biashara yako. Ona maono makubwa kwa watoto wako. Ona, ona, ona. Jambo la pili anasemaje? Vua viatu. Maki geuka. Angalia jambo la tatu. Anamuonyesha nchi yenye maziwa na asali. Alafu jamaa anafuga mfugo ya baba mkwe wake. Anamuonyesha kwamba ni kiongozi mkubwa. Alafu jamaa yuko mapolini miaka karibu 8. Anamuonyesha kule anapotaka kwenda. Alafu jamaa yuko mapolini miaka 40 analishwa na baba mkwe. Miaka 40 anachunga mifugo ya baba mkwe. Nasema hata kama uko mapolini, nasema kuna mahali unaenda. Nasema hata kama unafuga mifugo ya bosi yako kwako, kuna mahali unaenda. Hata kama umeajiriwa, lakini kuna mahali unaenda. Nasema kwa jina la Yesu, hautabaki mapolini, hautabaki kwenye ufugaji. Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Anakupandisha, kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna kitu kitazaliwa. Hata kama biashara ni ndogo huko mapolini, nasema utasimama kama Musa. Sawa, niko mapolini, ni miaka 40 sasa, ni miaka 50 sasa, ni miaka 30 sasa, lakini Bwana amenitokea, ameniambia nilichokibeba. Bwana amenitokea, ameniambia nilichokuwa nacho. Nasema kuna kitu kitazaliwa, nasema kuna kitu kitatokea, nasema kuna kitu kitakuwa. Sawa, nina madeni, lakini Bwana amenitokea, Bwana amenitokea. Nina mikopo, lakini nitakopesha kesho. Nina madeni, lakini nitalipa kesho. Bwana amenitokea.
Amen. Amen. Amen.
Kuwa mapolini sio hoja, lakini kuna kitu unaenda kukizaa.
Amen.
Kuwa kwenye madeni sio hoja. Hata kama uko unafuga mifugo ambayo sio ya kwako, hiyo sio hoja. Hata kama unafanya kazi ya kitumwa, mshahara shilingi 6,500, hiyo sio hoja. Hata kama umekaa miaka mingi huna kazi, hiyo sio hoja. Lakini kuna kitu unakiona ndani yako, nasema na kuna kitu kitazaliwa. Hata kama unakaa kwenye upangaji, hiyo sio hoja. Lakini kuna nyumba unaiona, anasema nimekutuma Musa, kuna watu utaokoa, kuna watu utawavusha, kuna watu utawapeleka mahali katika jina la Yesu.
Amen.
Sema hii sio hoja.
Hii sio hoja.
Hii sio hoja.
Hii sio hoja.
Kukaa porini sio hoja.
Kukaa porini sio hoja.
Kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninaelekea.
Kuna mahali naelekea.
Kukaa bila kazi sio hoja.
Kukaa bila kazi sio hoja.
Miaka 40 Musa alikaa jangwani, akasema sawa, umekaa miaka 40, lakini kuna mahali blaza nimekusudia twende na wewe, kuna mahali nikupeleke.
Amen.
Mimi nakaaga hata kama kuna watu wamefika sehemu wamekuzidi kila kitu, don't worry my brother. Unasema sawa wamenizidi, sawa wamenitangulia, lakini hiyo sio hoja. Kuna mahali Mungu ataniweka, kuna mahali Mungu atanipeleka, kuna mahali Mungu ataniheshimisha. Nasema mapolini kwako leo Mungu atakutoa katika jina la Yesu.
Amen.
Hatutalia mapolini, hatutakata tamaa mapolini. Tunafanya kazi za watu sawa, lakini kumbe sisi kuna uongozi unazaliwa. Tunafanya biashara za watu sawa, lakini kumbe kuna kitu tumekibeba. Kuna biashara zetu zinakuja sawa, tunafanya kazi za vibarua, kumbe kuna mashamba yetu na sisi tutaajiri watu kwa vibarua wetu. Sawa, tunafanya kazi za kudharaulika, lakini kuna kitu tumekibeba.
Amen.
Sema ya hii sio hoja.
Hii sio hoja.
Sema sio hoja.
Sio hoja.
Sema sio hoja.
Sio hoja.
Kuna mahali ninaenda.
Kuna mahali ninaenda.
Amekaa mapolini mwaka wa kwanza. Ukisoma Kutoka sura ya pili ndani ya Musa, hebu nisome Kutoka sura ya pili mstari wa 11 pale. Mungu kuna kitu anakumbusha watumishi wa Mungu. Nisikilize nyinyi, mtaenda. Nguvu za Mungu zimeshuka mahali hapa. Kutoka sura ya pili mstari wa 11 pale. Inasemaje pale?
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kumwendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri akimpiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
Alipokuwa mtu mzima, ndio, ndio,
Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
ndio,
Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana.
Ndio, ndio,
Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona wampiga mwenzako?
ndio.
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu?
Akasemaje? Nisikilize nikwambie kitu. Hii ni hoja. Huyu jamaa ndani yake anasema, mimi ndani yangu, Musa alikuwa anakaa kwenye jumba la kifarao, anapata kila kitu, anapata kila kitu. Ni sawa sana wewe umerelax kwa sababu unapata kila kitu, unapata kila kitu, unapata kila kitu, umerelax. Lakini neno wa Mungu linasema Musa alipofika sema akasema, mimi ni mtu mzima, let me change the way you're supposed to live. Acha nibadilishe mfumo wa maisha ambao natakiwa nikae. Acha nibadilishe mfumo wa maisha ambao natakiwa niishi. Sawa, niko kwenye jumba la Farao, napata kila kitu, lakini ndani yangu nimejisikia kuna kitu kinatakiwa kizaliwe. Ndani yangu nimejisikia kuna jambo linatakiwa kuzaliwa. Alipofikisha miaka 40, Biblia inasema Musa akatoka akaenda kuwasaidia ndugu zake. Ndugu zake wakamkataa. Wanamwambia, ni nani aliyekufanya kuwa mwamuzi wetu? Biblia inasema Musa akakimbia mapolini akakaa miaka 40. Ndio hii tuliosoma mstari wa 3 sasa. Miaka 40 amekaa, hakuna mtu wa kumwangalia, hakuna mtu wa kumkumbuka. Lakini ndani yake ana mimba ya kiuongozi.
Ana mimba ya kutaka kufika mahali. Ana mimba ya kutaka kufika mahali. Anamwambia Mungu, mimi nimekukosea wapi? Mungu nimekosea wapi? Mungu nimekosea wapi? Mungu mwaka wa kwanza jamaa yuko mapolini, mwaka wa pili jamaa yuko mapolini, mwaka wa tatu mpaka miaka 40. Afu Mungu anamtokea. Anasema kile ulichokibeba lazima kizaliwe. Inawezekana kuna mtu yuko hapa anasema mtumishi nimechelewa. Nasema hujachelewa. Nasema wewe hujachelewa.
Amen.
Nasema wewe hujachelewa.
Amen.
Nasema hujachelewa.
Amen.
Nasema hujachelewa.
Amen.
Miaka 40 jamaa yuko mapolini. Wewe kuna mahali umefika unasema mtumishi, kwenye hii ajira huu mwaka wangu wa 20 hamna kilichofanyika. My brother, listen me. Leo tunakizaa kitu.
Amen.
Sema mtumishi, kama kazi nafanya, kama biashara nafanya, kama hela napata, mbona hamna kitu? Hiyo sio hoja. Hata Musa alifuga mifugo baba ya mkwe wake. Mungu alipomtokea akamwambia, blaza, hiyo sio hoja. Nimeona kuna kitu nacho kitazaliwa.
Amen.
Kuna mtu kuna kitu amekibeba. Sijui kama kuna mtu kuna kitu amekibeba hapa. Sijui kama kuna mtu kuna kitu amekibeba hapa. Sijui kama kuna kitu mtu amekibeba hapa.
Amen.
Sijui kama kuna kitu mtu amekibeba hapa.
Amen.
Sijui kama kuna kitu mtu amekibeba hapa. Nataka mtu mmoja imani hapa. Amen, mtumishi wa Mungu. Jumamosi sitakuwepo. Nina tiketi ya ndege. Mimi na familia tunaenda kupumzika mahali. Nasema itatokea.
Amen.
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 Mimi nawaambiaga watu siku moja moja utishe hali unayopitia. Sio kila siku ikutishe wewe. Siku moja moja itishe. Unaenda kuulizia chakula shilingi ngapi? 5,000, unaondoka. Hapa bei kubwa sana. Tafuta cha 1,500. Siku moja nikaenda kwenye hoteli moja. Hoteli kubwa kidogo. Nikamwambia vyumba vyenu shilingi ngapi hapa? Wakasema hii kinachoelekea upande wa maji ni 550,000. Nikamwambia cha familia, wakasema kama 1,100,000. Nikasema, mbona vyumba vyenu bei rahisi? Kuna muda utishe umaskini.
Amen.
Nikasema vyumba vyenu bei rahisi sana, tofauti na nilivyovizoea. Kumbe sijawahi kulala, lakini unawatisha. Kwa sababu gani? Kuna kitu umekibeba. Watumishi, mmenielewa? Kwa sababu kuna kitu umekibeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda sehemu, umesafiri kikazi, unaambiwa lodge shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Na unajua mfukoni una shilingi 15,000. Useme bei kubwa, sema nionyesheni vyumba vyenu. Unazunguka unaangalia vyumba, sema vyumba vyenu viko chini sana, kumbe lako ndogo. Ile unawatisha. Sasa wewe unakimbia eti hela yako ndogo. Nionyesheni vyumba. Chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sasa, mna chaji 50,000, vyumba vieleweki. Lakini kumbe lako ndogo. Jifunze kutisha mazingira. Nasema wewe utazaa vitu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema utazaa vitu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema utazaa vitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kununua samaki. Mbona samaki shilingi 50,000? Huyu samaki shilingi 30,000. Unakimbia bei kubwa. Mtu wa imani akimbii bei kubwa. Unasema kilo ngapi huyu? Mwingine sengine kilo hajui. Sema utauzaje samaki hujui hata kilo. Unawatisha. Lakini wewe unaogopa. Kuna vitu utazaa kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia hii ni jioni. Wewe hata kama uko porini, lakini ndani yako kuna kitu kipo. Hata kama unafuga mifugo baba mkwe wako, kuna kitu kipo. Hata kama unafanya kazi za watu, kuna kitu unacho. Tunamwambia Mungu, leo tutaacha taratibu tulizozoea. Leo tutaacha maisha tuliyozoea, kwa sababu kuna kitu tumekibeba. Rakashata.